Waumini wa kanisa la CITAM Kisii wameelezea furaha yao kuelekea sikukuu ya maadhimisho ya miaka 5 tangu kanisa hilo lilipoanzishwa mwaka 2019. Hii leo askofu mkuu wa kanisa la CITAM Kalisto Odede aliongoza mahubiri kwa vijana, wanawake na wanaume wa kanisa hilo na kuwapa mafunzo ya maadili mema na kushikilia familia zao kwa walioolewa na waliooa na kuolewa kama nguzo muhimu katika jamii. Hebu tupate kutazama taarifa hii.
I'm Bitange Justin. I'm a member of CITAM Kisii. I'm also a secretary in Men Ministry, in the committee, in the leadership. And we thank God so far, especially the far that God has brought us in this journey. For the last 5 years, we have seen a tremendous growth. Just church in terms of the membership, the growth overall, spiritually, we have experienced a lot. The ministries have grown. When we started, there were very few ministries. Membership was very small in the various ministries. The workers were few. But we have seen the hand of God that even in men, we have had a joint men and women fellowship today. I've seen in my sheet of registration, there are over 100 men in attendance, and we give glory to God.
From 2019, CITAM has picked and it has done very well. Actually, it is really growing very fast. We thank God for that. I thank God for this far that He has brought us. And tomorrow, I expect so much from God. I know He will do wonders.
Siku ya kesho itakuwa ni siku ya furaha na itakuwa ni siku ya baraka. Mimi mwenyewe nilikuwa na matumaini sana kuiongojea siku hiyo kwa hamu na gamu kuiona, na nikiangalia sasa hivi watu wameshaanza kuja na wameanza kuwadia mahali hapa.
For somebody who is willing to join CITAM Kisii, highly welcome because God loves us all.